Mama Boko we, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama,
Mama, mama, mama, mama,
mama Mavoko we, mama, mama huyo, Mama Richard we, mama, mama huyo, mama shikamoo.
mama.
Kupenda sana, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii talent kubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Piga kelele moja. Asante. Mama, tunaomba uwasalimie Watanzania.
Ndugu zangu, nimeelewa sana kwa usiku huu wa leo, kwa kweli nashindwa hata kuzungumza. Habarini za saa hizi mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku huu wa leo sina neno lolote la kuongea, maneno yote yameyamaliza Richi, na ndio hapo mimi mwisho wangu. Nimeelewa kwa kweli, asante.
Sudi, mimi mama wangu hapendi sana kuongea.
Mwalimu mstaafu huyo, na ualimu wake ndio uliosaidia kukufunza mpaka leo Rich Mavoko anakuwa hivi.
Yeah, rudisheni mama. Yeah.
Tumsindikizeni mama jamani na wimbo mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo. Piga kelele moja. Ndugu zangu waandishi, tuko vizuri?
Naitwa Mgenge kutoka Clouds Plus. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua Rich Mavoko umekaa kimya kwa muda wa zaidi ya miezi 6 na unafahamu kwamba watu wanakusubiri na watu wanataka kusikia vitu vizuri na ulikuwa ukiandaa kitu kizuri. Umepata changamoto gani kwenye uandaaji wa mini tape yako, especially kwenye production?
Kiukweli kulikuwa kuna changamoto kubwa sana sana. Sisi kwa wasanii tunajuaga kazi kupotea, mara diski sijui kazi hazipo na umesharekodi, umesha mix, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na pia nimpe hongera sana Abidadi, ni kati ya maproducer ambao walijitahidi kufanya kila linalowezekana kazi zangu zifike kwa Watanzania. Sasa tumpigeni makofi Abidadi. Yeah, bro.
Oh, sorry. Okay. Naitwa Lea Sere, Director of Din Space Entertainment. Swali langu kwako wewe Rich Mavoko. I understand that umepitia changamoto nyingi. Sasa swali langu kwako wewe, now that you've released this mini tape, una mpango gani wa kuvuka mipaka? For instance, you are popular kwa upande wa Tanzania, but nataka kukuona ukivuka borders, East Africa, creating big shows, unajaza stadium pia Uganda, Kenya, Rwanda, so unapangaje? It's only sad tukiona Watanzania tu msanii mmoja au wawili wanapita huko. We wanna see more artists. So what are you planning for us? Thank you.
Swali zuri sana dadangu. Mimi naamini kila kitu kina mipango. Mtoto hawezi tu kutembea. Lazima atambae, sijui umeelewa? Asema dede, tete, mwisho anatembea. Kwa hiyo kila kitu tuna mipango nacho, na nafikiri utaweza kuona Mungu akitujalia uzima, sisi wote tutaweza kuona nini na nini nimeandalia. Mimi niko kwenye kuzikimbilia ndoto zangu. Hata kama nikikutana na kizingiti chochote, namwamini Mungu na nitafika. Kwa kuko na mipango hiyo, lakini haiwezi kuwa tu kwa haraka. Lazima ufuate step. Utafanya hivi, utafanya hivi na hivi, utafika pale. Ukisema unataka kwenda tu huko, huko nao pia kuna watu. Yeah.
Jamani.
Okay, kuna swali ambalo mimi nilikuwa natamani kufahamu pia.
Yeah. Jamani.
Rich Mavoko uko kwenye muziki kwa takribani miaka 10 na inaweza kuwa inazidi pia. Na this time around umekuja na mini tape. Naamini wasanii wengi sana ambao wana zaidi ya miaka 5, 9, 10 wanakuja na kitu kikubwa kama album, mixtape, LP na vitu kama hivyo. Kwa nini mini tape na sio album?
Ni mipango. Ndio maana imekuja minute, then inakuja full tape, afu inakuja album. Sijui umeelewa?
Okay.
Ya masuala ya kukariri kidogo tusikariri.
Sawa. Na katika hii mini tape maybe, kwa nini umeamua kufanya kazi kwa asilimia kubwa peke yako pasipo kushirikisha mtu mwingine yoyote?
Kuna kazi na AY my brother ambaye kwenye mini tape yupo. Full tape inakuja kama nilivyokuambia, kutakuwa na wasanii wengine wengine na wengine. Mimi nashirikiana na wote na ndio maana nimepata nafasi ya wasanii wenzangu pia kuja kushuhudia launching yangu. Kwa hiyo tuombe tu wae, full tape itakuwa na vitu vingi sana sana.
Yeah.
Okay, cha mwisho kabisa, umejipangaje kuhusiana na distribution?
Bwana.
Tunafahamu sasa hivi streaming, digital na pia Watanzania wanahitaji kupata hard copy kuhusiana na kazi zako maybe. So umejipangaje kwenye hili swala zima? Kwa sababu naamini kukopi ama usambazaji kidogo ni changamoto kwa swala zima la mini tape, EP, album na vitu kama hivyo.
Kiukweli nimejipanga, lakini kama alivyosema Mwijaku, maharamia ni wengi. Leo tu mini tape watu wameupload asubuhi tu nimeamka, nyimbo zote zimeuploadiwa, zote 8. Na mimi mwenyewe nyimbo sijui nani ka-upload. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu ambavyo tuna invest sana kama unavyojua. Alafu mtu mwingine anaweza akachukulia tu kawaida. Si unanielewa? Ameweza kuupload kwa uwezo wa Mungu, tumejaribu kublog huku na huku. Si unanielewa? Kwa hiyo maharamia wapo kwa njia nyingi kama hivyo. Tunajaribu kujipanga kufanya biashara hii ije kuleta pato kubwa sana kwenye serikali yetu. Na ndio maana unajaribu kuona vijana wengi tumekuwa serious sana na muziki. Muziki wa Tanzania kiukweli, sitaki kuwa mwongo, uko serious sana kwa East Africa. Sitaki kuwa mwongo.
Yeah. Bwana Richard, mimi naitwa Petit Man wa Kuache, CEO kutoka X Entertainment.
Ndio.
Yeah, sasa
Mbona sikuoni ng'ombe? Nataka nikuone. Ng'ombe.
Ng'ombe kama ng'ombe.
bwana nipo hapa.
Uko wapi ng'ombe?
Niko hapa mzee wangu.
Nakubali.
Sasa bwana.